John Raphael Bocco, Rika Fantastico.
Boko.
Bro, John Bocco ni mwalimu.
Ndio.
Ni mwalimu. John Bocco ni mlezi. John Bocco ni kaka. John Bocco ni father. John Bocco ana full package, unajua wewe. Akiwa uwanjani anakuwa kama kiongozi, kaka, baba, mzazi, mwalimu na kila kitu. Anacheza mpira huku anafundisha. Amemwambukiza na Chama. Unaona Chama anafundisha mpira, njoo njoo njoo, anatoa pasi. Walimu wale. Yaani leo John Bocco ukimchukua na Chama ukakabidhi Simba, Simba anafika finali kwa ubingwa Afrika.
Eh?
Sasa tunakwambia
Kwamba wacheze au waongoze.
hata wakiongoza tupae kwenye benchi ya ufundi ni mwalimu wale. Wao unaona wanacheza soft ball. Mpira mwepesi. Yaani ukimwona Chama anacheza mpira, unaweza kufikiri mpira ni shughuli nyepesi mno. Jaribu wewe uone.
Yeah.
The way ambavyo ana receive mpira, anatoa pasi, anafungua nafasi, anavoomba, anavyotengeneza shambulizi. Unaweza kufikiri mpira ni kazi nyepesi kuliko kazi zote duniani, lakini hakuna kazi ngumu kama mpira.
Kama mpira.
Dokta, wewe ni miongoni mwa watu ambao kwenye mechi tatu zilizopita mlikuwa na wasiwasi na mashaka juu ya kiwango cha timu yenu. Leo unadhani nini ambacho kimebadilika? Ni urejeo wa Chama peke yake?
Hapana, sio urejeo wa Chama peke yake. Kiufundi au kimbinu naweza kusema kwamba zile changamoto ambazo walikuwa tunazitoa dhidi ya timu yetu, tuseme zile kelele au lawama za mashabiki na wanachama ndizo ambazo zimefanya leo watu wacheze hivi. Unaona wachezaji wetu wa Simba, benchi la ufundi na viongozi wao ni binadamu, nao pia wanazisikia hizi media ni kubwa, hizi media zenu ni kubwa, hizi kelele zinawafikia, wanakaa nao wanaumia, tume mess up, tufanyaje? Kwa hiyo wamechukua changamoto, wamezitengeneza kuwa fursa, wamezifanyia kazi, wamekuja kutupa majibu sahihi kwamba nao tumeanza kubadilika. Na hiyo unavyoona performance sio performance ya Simba hiyo bado.
Yaani bado kabisa.
Hiyo ni asilimia 55 tu ya leo. Simba haijafika na piki yake bado.
Yake ni ipi?
Simba na piki yake. Siku ikifika na piki nitakwambia yes, leo Simba imefika piki yake. Hii unaona leo ni performance ya asilimia 55 tu. Kwa hiyo zile changamoto tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru benchi la ufundi na wachezaji wameanza kuzifanyia kazi. Ina maana tunakuelekea ni kuzuri, wameanza kujongea. Wametoka huku wanapanda juu. Wow, tunawapongeza. Kongole nyingi kwa benchi la ufundi, pongezi nyingi kwa wachezaji ambao ndio marajeshi wetu tunawategemea kuipigania jezi ya Simba ndani ya dakika 90. Leo umeona kila lawama imelipa leo.
Mmelilia kocha wa magolikipa, fitness coach, wote wameletwa. Viongozi hawana baya, wameamua kuwaridhisheni. Mnaonaje sasa?
Viongozi wa Simba ni wasikivu. Wasikivu sana. Na hatuna viongozi bora na wasikivu kama viongozi wa Simba. Kuanzia Mohamed Dewji mwekezaji tajiri, CEO Barbara, mwenyekiti wetu wa bodi Salim Try Again, ukija kwa Murtaza Mangungu, wajumbe wa bodi, ni wasikivu sana wale. Sisi tunawapigia simu. Simu zao tunazo hapa, tunaongea nao, tunatoka nao, tunazungumza nao. Ni wasikivu sana. Kwa hiyo once tunapotoa kelele wanaumia maradufu kwa sababu hawataki kutuumiza. Wanatupa kile ambacho tunataka kwa sababu ni wasikivu. Tumepiga kelele eneo la fitness coach kamekuja Kevin Mandra, mtaalamu kabisa kutoka pale bondeni, kutoka pale New York ya Afrika, South Africa, Johannesburg, no? Yeah, Johannesburg. He's from Johannesburg. He's a very perfect fitness coach. He has skills. He has techniques. He's full package fitness coach we had in our country ever.
Kuna kama yeye.
Hakuna kama yeye. Tunajivunia. Unaona siku chache amekaa kwenye benchi ya ufunzi, umeangalia. Leo fizikia, body physique, utimamu wa mchezaji mmoja mmoja umebadilika. Angalia kabisa.
Yeah.
Umebadilika, umechange.
Kwa kazi imeanza.
Kazi sasa fikiria amekaa siku chache, jai kama mwezi mmoja.
Mwamba cream.
Si una mtu atapigwa 30 hapa.
Mwaka. Wewe.
Sure, angalia leo, hebu muangalie Moses Phiri leo. Turning alivyokuwa hapa, turning point, dribbling alizokuwa akizifanya, mikimbio alikuwa akifanya. Angalia mambo receiving ball alizokuwa akifanya. Angalia moment za kushoot goal, za kushoot mpira. Unaona kabisa huyu mtu ana kitu kwenye mwili. Amejengeka kitimamu. Angalia Augustine Okrah. Previous match alikuwa yuko vile. Alikuwa hana ile consistency. Angalia leo ameimarika kimwili, unaona kabisa kweli hata kukimbia Augustine Okrah speed yake imeongezeka. Hiyo ni kazi ya fitness coach, kwa sababu ni mtaalamu, ana weledi, amewajenga wachezaji kimwili, kibiolojia, lakini pia kisaikolojia, akawaandaa kuwa tayari kupambana na mpinzani wa aina yoyote yule.
Kwa mechi zinazokuja mnaingia jukwani na popcorn na nini, mnakula vitu.
Vibaya mno. Ndio unajua sikufichi, Simba raha sana. Na Simba kama timu kubwa tulikuwa tumechelewa kumleta fitness coach. Na naona kwa sababu ya scouting, unajua wakati mwingine viongozi wanapata shida sana kwa scouting.
Unakuta kocha anamattempt, anataka aje na fitness coach wake. Kocha anamtafuta, anataka aje na benchi yake ya ufundi. Kwa hiyo inawapa shida viongozi. Ndio maana walikuwa wamedelay kumleta fitness coach. Tumecheza mechi 10 bila kuwa naye. Sasa hivi amepatikana mtibabu. Nakwambia hata majeraha unaona mara kwa mara. Tuko tunaona majeraha Peter Banda, recurrence zile hazitokea. Mechi ya Singida ameingia akapata majeraha. Tusitarajie majeraha tena katika kikosi cha Simba kwa sasa hivi, kwa sababu tayari tumepata solution. Tiba asilia tumeipata. Tuna fitness coach, tuna kocha wa makipa. Alafu yuko reprofesseur Juma Ramazani Mgunda, Pep Guardiola mnene mwenye mpira wake. Nani kama Guardiola? Mimi leo kan surprise. Unajua leo nilikuwa najua formation anayotumia Juma Mgunda ya 4-2-3-1. Nilikuwa najua obvious ataanza viungo wawili kama alivyowatumia Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté as usual. Lakini katika eneo la high block pale namba 10 nyuma ya Moses Phiri nijua anamweka Chama. Lakini mimi tumia ni surprise. Anamweka Chama kulia, anakuwa ni force wing, winga muongo. Unaona jinsi alivyo na IQ kubwa. Huyu ndio professor, au wengine wote ni maprofesa uchwala. Huyu ndio professor, Elil Professor Juma Mgunda. Akaona huyu Charles Boniface Mkwasa master ni mkufunzi mzuri. Ni mwalimu anayejua Simba, ni mwalimu anayejua soka la Tanzania, ni mwalimu anayejua vilabu hivi vya Bongo. Leo atakuja mpango mkakati wa kuwazuia wachezaji wangu ambao ni key players, nimchanganye. Kwa hata Juma Mgunda mwenyewe na nini Charles Mkwasa mwenyewe alikuwa anajua Chama atacheza eneo namba 10. Unaona vizuri?
Jikuta mwamba uko kulia.
Akatembea na formation yake ya 4-3-3 as usual. Akajikuta kwamba amechanganyikiwa, Chama yuko kulia. Kwa akawa anafanya alternation. Anatoka kulia na kuja katikati. Anatoka katikati kwenda kulia. Unaona vizuri? Hata Augustine Okrah hakuwa real wing leo. Alikuwa left wing lakini alikuwa anaingia katikati. Kwa hiyo obvious eneo la katikati kwa hudumia watu hao wanne: Chama, Augustine Okrah, Moses Phiri Fimba Musa pamoja na mwenye mpira wake le fantastic captain John Bocco Rafael, superb kabisa. Umeona kwa mara ya kwanza amekaa mwaka mzima nje. Mwaka msimu mzima hana goli. Leo anaingia mechi yake ya kwanza ameweza dakika 90 anafunga magoli matatu. Hat-trick ya kwanza, hat-trick ya ukweli, hat-trick ya mpira ndio ya leo imefungwa.
Bwana dokta, shukrani sana mwanangu.
Bwana huyo ni dokta.